Habari mtazamaji wa APC TV. Ikiwa ni Jumanne tarehe 4 mwezi wa 8 2020, niko hapa kuangazia vichwa vya habari vilivyoshika kasi katika magazeti siku hii ya leo. Niko na magazeti mbalimbali na nitaanza na gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Habari iliyopewa kipaumbele siku ya leo ni bilionea Laizer alamba tena shilingi bilioni 4.8. Ni baada ya kuiuzia serikali Tanzanite nyingine ya kilo 6.3. TAKUKURU ya ng'ata watu 11 wapandishwa kizimbani kwa rushwa, uhujumu uchumi na utakatishaji fedha zaidi ya shilingi milioni 900. Na habari inapatikana kwa undani kabisa katika ukurasa wa 4. Paul Makonda akabidhi ofisi rasmi. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili unaweza kuipata habari hii kwa undani kabisa. Chadema kimewaka, wajumbe wadai posho za kushiriki kikao cha kamati kuu. Nyalandu wafanyiziwa kama ya Sumaye. Lissu Mbowe watoa huduma za kichochezi kuelekea uchaguzi mkuu. Na habari hii unaipata katika gazeti hili la Jamvi la Habari ndani ya ukurasa wa 5. Na katika gazeti la La Jiji, habari iliyopewa kipaumbele ni Makonda atuma salamu, asema akabidhi ofisi, ajutia kutotimiza kiu yake, asema atampigania JPM usiku mchana. Waziri atengua mameneja TANROADS Pwani Lindi. Bilionea Laizer auza Tanzanite bilioni 4.8. Na habari nyingine, upitishaji sheria SADC ni kikwazo, asema Mchome. Na habari unaipata kwa undani kabisa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari iliyopewa kipaumbele ni bilionea Laizer tena ajizolea bilioni 4.86 kwa kuiuzia serikali jiwe lingine la Tanzanite. Na habari unaipata kwa undani kabisa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mume aua mke kwa fumanizi usiku. Kesi iliyomkabili mwenyekiti CCM Kyela yapigwa kalenda. Vigogo 11 mbaroni utakatishaji fedha. Na habari hii unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Na nikiachana na gazeti la Majira, nashika gazeti la Mwananchi Tanzania. Lissu kidedea baraza kuu Chadema, apendekezwa mgombea urais akiwashinda Nyalandu Dr. Myros. Mwalimu apendekezwa mgombea mwenza. Na habari hii unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. ACT wajifungia kwa jadili Membe Maalim Seif. WHO tiba ya corona haipatikani haraka. Waziri Jafo aeleza mafanikio katika sekta ya afya nchini. Habari unaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Na nikiachana na gazeti la Majira, nashika gazeti la Mwananchi Tanzania. Lissu kidedea baraza kuu Chadema, apendekezwa mgombea urais akiwashinda Nyalandu Dr. Myros. Mwalimu apendekezwa mgombea mwenza. Na habari unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. ACT wajifungia kwa jadili Membe Maalim Seif. WHO tiba ya corona haipatikani haraka. Waziri Jafo aeleza mafanikio katika sekta ya afya nchini. Habari unaipata katika ukurasa wa 6. Na katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kilio cha uhaba mafuta kila kona, watumiaji waenda vituoni na kuambulia patupu, wamiliki wapandisha bei kinyemela, EWURA kutoa taarifa rasmi leo. Waenda vituoni na kuambulia patupu, wamiliki wapandisha bei kinyemela, EWURA kutoa taarifa rasmi leo. Habari unaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lissu Nyalandu Majinge wapenya urais Chadema. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili unaweza kuipata kwa undani kabisa. Bilionea Laizer aibua tena jiwe la bilioni 4.8. Na tukiangazia katika gazeti la Tanzanite fahari ya Tanzania, habari kuu ni wabunge CCM kuanza kuchekechwa leo. Kanisa la TAG lataka miaka 5 tena kwa JPM. Habari hii unaipata kwa undani kabisa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Bilionea Laizer aibuka na bilioni 11 ndani ya miezi miwili. Madaktari Urambo waokoa maisha yaliyochomwa kisu tumboni. Nikiachana na gazeti la Tanzanite na kamata gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kuu iliyopewa kipaumbele ni waziri awavulia kofia wajumbe, ni kwa namna walivyoendesha mchakato wa kura za maoni. Habari unaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Siri jiwe lingine la mabilioni ya Laizer ni hii, na habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru. Na katika magazeti ya michezo na burudani, niko na gazeti la burudani michezo mwanzo mwisho. Mwamnyeto kama Zali tena, hesabu za Simba kimataifa hizi hapa. Mbelgiji ataka rekodi mpya, Boko afichua siri nzito, surprise Yanga kufyeka mastaa 8. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kapombe Manula wajiweka hadharani. Mbelgiji Yanga ya mkuta, kesi njia nyeupe Jangwani. Habari unaipata katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili la burudani. Na katika gazeti la Mwanaspoti Kata kiu ya michezo na burudani, this is next level. Mastaa kibao waliwa vichwa Yanga SC. Eymael nyundo mbili ukamua mamilioni au ba ni pasua kichwa. Na kufikia hapo, mtazamaji wa APC TV, sina la ziada katika kuangazia vichwa vya habari vilivyoshika kasi katika magazeti siku hii ya leo. Ungana nami siku ya kesho muda na wakati kama huu. Mimi ni Gladness Zakaria, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.